بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. Bado tunaendelea na mlango wa 55, babu fadli zuhdi fi dunya والحث على التقلل منها وفضل الآخرة أو فضل الفقر، من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Na leo tunaanza na hadithi ya 475 fi baadhi alkutub, kwenye baadhi ya vitabu, huenda vitabu vingine vimetangulia ikawa ni 76. قال وعن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال: هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نلتمس وجه الله تعالى، فوقع أجرنا على الله، فمنا من مات ولم يأكل من أجره شيئا، منهم مصعب بن عمير رضي الله عنه، قتل يوم أحد وترك نمرة، فكنا إذا غطينا بها رأسه بدت رجلاه، وإذا غطينا بها رجليه بدا رأسه، فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن نغطي رأسه ونجعل على رجليه شيئا من الإذخر. قال: منا من أينعت له ثمرته فهو يهدبها، متفق عليه. قال: النمرة كساء ملون من صوف، وقوله أينعت أي نضجت وأدركت، وقوله يهدبها هو بفتح الياء وضم الدال وكسرها، يعني يهدبها يهدبها لغتان، أي يقطفها ويجتنيها. وهذه استعارة لما فتح الله تعالى عليهم من الدنيا وتمكنوا فيها. حديث يعني بوكيا الإمام البخاري نا الإمام مسلم في صحيحيهما. أنا سمولية حديثه خباب ابن الأرت رضي الله تعالى عنه، anasema hajarna ma rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulifanya hijra na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka Makka kwenda Madina. Naltamisu wajha Allahi ta'ala, tunachotafuta ni uso wa Allah, radhi za Allah. Tulifanya hivyo kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fawaqa'a ajruna ala Allah, malipo yetu yakathibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa ukarimu wake amemwandikia malipo na ujira yule ambaye atahama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu almaut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Yeyote ambaye atatoka katika nyumba yake kwa kufanya hijra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa hakika malipo yake yataandikwa, kisha akafariki, malipo yake yataandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Khabbab ibn al-Arat anasema fawaqa ajruna ala Allah, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alishahidi kwamba anayefanya hijra kwa ajili ya Allah ana ujira mbele ya Allah. Qala faminna man mata wa lam yakul min ajrihi shay'an, wapo baadhi yetu katika wale ambao tumefanya nao hijra wamefariki ili hali hawajala katika ujira wao chochote, yani wamefariki Waislamu wakiwa bado wana hali ngumu ya kiuchumi, kwa hiyo hawajala katika matunda ya dunia chochote. Hapa haimaanishwi ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lam yakul min ajrihi shay'an, katika zile futuhat ambazo Waislamu walipata neema. Kwa hiyo baada ya hijra wapo waliofariki kabla ya kula matunda yao, bi maana khairati za kidunia. Qala minhum Mus'ab ibn Umair, miongoni mwa hao waliowahi kufariki ni Mus'ab ibn Umair radiyallahu ta'ala anhu. Qutila yawma Uhud, huyu aliuliwa katika vita vya Uhud mwaka wa tatu min alhijrati an-nabawiyya. Qala wa taraka namira, Na akaacha shuka tu ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa cotton, na namira ni ile shuka ambayo ina mistari stari kama alivyochui. Ndio mali aliyokuwa nayo aliyoiacha Mus'ab ibn Umair. Qala fakunna idha ghattayna biha ra'sah badat rijlah, tukataka tuitumie hiyo nguo kwenye sanda ya kumkafini yeye mwenyewe kwa kuwa ndiyo mali yake aliyoiacha, na sanda ya mtu hutokana na mali yake. Kwa hiyo anasema tulikuwa tunapofinika upande wa kichwa miguu inakuwa wazi, haimtoshi. Wa idha ghattayna biha rijlaihi bada ra'suhu, na tunapofinika upande wa miguu kichwa kinabaki wazi. Fa amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an nughatti ra'sah, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatuelekeza tufinike kwa kile kitambara au ile shuka upande wa kichwa. Wanaj'ala ala rijlaihi shay'an min al-idhkhiri, na upande wa miguu tuweke nyasi za mti wa idhkhir. Idhkhir ni mti maarufu na harufu nzuri, na inaonekana unamea kama staili ya umeaji wa mchaichai, na ni mti ambao una vimajani vya aina hiyo kama vile mchaichai, unaitwa idhkhir. Qala wanaj'ala ala rijlaihi shay'an min al-idhkhiri, na kwa upande wa miguuni tumfinike kwa hayo majani ya mti wa idhkhir. Qala minna man ayna'at lahu thamaratuhu, na wapo baadhi yetu ambao matunda yao yaliiva. Ayna'at lahu thamaratuhu, bimaana dunia iliwafungukia, masha Allah. Fahuwa yahdubuha, wakawa wanavuna katika hayo matunda ya dunia. Bimaana wapo baadhi yetu Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia umri mpaka wakadiriki zama za futuhat, Waislamu wakaanza kuikomboa miji na neema dunia ikaanza kuwafungukia. Na hii bil akhas ilianza kutokea baada ya kufunguliwa kwa mji wa Khaybar mwaka wa 7 takriban min alhijrati an-nabawiyya. Kuanzia hapo ndio kidogo ahueni ya maisha ilianza kupatikana baada ya mwaka wa 7 min alhijrati an-nabawiyya. Na baadhi ya masahaba wakiwemo kina Abdurrahman ibn Auf, Allah subhanahu wa ta'ala aliwafungulia sana katika dunia kiasi ya kwamba ilikuwa hakuna wanachokifanya katika biashara isipokuwa Allah anawafungulia. Mpaka anasema mara nyingine, mpaka nilikuwa nadhani naweza nikainua jiwe alafu chini yake nikakuta dhahabu. Yani jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa kabuli na akamfungulia katika biashara. Wa hakadha, yani kuna baadhi Allah subhanahu wa ta'ala anawafungulia mpaka wanaweza wakafanya vitu ambavyo kwa mwingine si biashara, lakini akifanya yeye ni biashara. Yani kuna mtu akiuza chochote vile kinauzika hata kama hakina thamani, madamu tu kinauzwa na fulani. Lakini mwingine akiuza chenye thamani kushinda hicho, biashara inamkataa. Wadhālika min fadlillahi ala nnas. Kwa hiyo walifikia baadhi ya masahaba hatua hiyo kwamba anachogusa kinakubali, mpaka wakasema tunachelea, huenda ndo tunawahishiwa malipo yetu hapa hapa duniani, akhira hatutapata kitu au vipi? Mbona neema zimekuwa kunjufu namna hii? Ala kulli hal, kwa hiyo wapo masahaba waliotangulia mbele ya haki kabla ya kipindi cha neema hizo za kidunia, lakini wengine walidiriki neema hizo wakaishi maisha kidogo ambayo yana ahueni. Katika hadithi hii tunajifunza mambo kadhaa, lakini miongoni mwa hayo ni lile ambalo linanasibiana na mlango huu kwamba masahaba himma yao ilikuwa ni kuitafuta akhira. Haijalishi watakula matunda ya dunia ama hawatakula, wanafanya kile ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aidan min alfawaid, katika faida, anna as-sabra ala mukabadati alfaqri wa su'ubatihi min manazil al-abrar, kuvumilia pale mtu anapokuwa na maisha magumu ni daraja ya waja wema. Walipatwa na mitihani, ugumu wa maisha, lakinnahum sabaru wa sabaru, walivumilia wakitambua kwamba dunia hata ikiwa na starehe ni za muda, kwa kinyume chake hata ikiwa na shida nazo pia ni za muda. Wa min alfawaid aidan, na katika faida kwenye hili ni kwamba yoyote anayefanya lolote katika dini basi afanye lengo lake likiwa ni dini, wala si matokeo ya hapa duniani. Sawa sawa.
Sababu unaweza ukafanya sasa hivi matokeo yakaja kuonekana baada ya miaka 20 na wewe hupo juu ya mgongo wa dunia. Kwa hiyo fanya kile ambacho ni sahihi na natija mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir. Masahaba wote waliofanya hijra kutoka Makka kwenda Madina lengo lao ni kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengine waliondoka duniani kabla kilele cha nusra hawajakifikia, lakini madamu lengo lao lilikuwa ni hilo, ina maana wana mchango katika ile nusra iliyopatikana baadaye. Sasa hivi tunajivunia kuwa ni Waislamu, alisi kadhalika, lakini juhudi kubwa baada ya kumtoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zilifanywa na wale waliokuja baada yake, kuanzia masahaba na wale waliofuata, na labda walitaraji waone Uislamu umeenea duniani sampuli hii, lakini Allah aliwachukua mapema, ila juhudi zao zilifanya kazi, na haya ndiyo matunda ambayo tunayaishi. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kufanya istijalu natija, ile haraka ya matokeo. Almuhimu anachofanya ni sahihi, tunaamini ipo siku penye moshi itakuwa ni ishara kwamba moto upo. Aidhan, lakini vile vile katika faida ambazo tunazipata katika hii hadithi, ijapokuwa haina mahusiano ya hivyo na mlango, ni kwamba sanda inatakiwa ifinike mwili mzima kuanzia kichwa mpaka miguu, wa hadha shay'un ma'lum. Na kama itakosekana sanda ya namna hiyo, basi atatumika hata majani katika kumfinika Muislamu sehemu iliyobaki katika mwili wake, na inapokuwa haba tunatanguliza kufinika upande wa kichwa, alafu upande wa miguu ndio tutaweka vitu vingine. Hii kwa mjini ni muhali kutokea, lakini panapotokea msiba nje ya mji, labda watu wako safarini, inawezekana hili likatokea. Kwa hiyo ipo namna mbadala. Inawezekana tusipate majani ya mti wa idhkhir, mti wowote tutakaopata, hata kama ni mwarobaini, tutamfinika alafu tutamzika. قال عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة. الإمام الترمذي ndiye aliyesimulia hadithi hii kutoka kwa Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, lau hii dunia ingekuwa inafanana katika thamani hata na bawa la mbu, ma saqa kafiran minha sharbata ma, Allah subhanahu wa ta'ala asingemnywisha kafiri hata funda moja la maji. Maana dunia ingekuwa ina thamani kushinda huyu kafiri, lakini madamu dunia haina thamani, Allah subhanahu wa ta'ala humpa katika hii dunia ampendaye na humpa pia asiyempenda. Lau ingelikuwa ina thamani, basi asingewafungulia katika hii dunia isipokuwa wale anaowapenda, lakini madamu haina thamani, anampa huyu, anampa yule, hata asiyowapenda pia anawapa. Ndio maana imekuja katika hadithi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, ametaja katika musnadi wake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amegawa tabia kama alivyogawa riziki. Kama ambavyo watu wanatofautiana katika riziki, wanatofautiana pia katika tabia. Na Allah subhanahu wa ta'ala humpa dunia ampendaye na asiyempenda, lakini hampi dini isipokuwa yule anayempenda. Kwa nini? Kwa sababu dini ni kitu cha thamani. Allah humuongoza katika khairi yule ampendaye, lakini madamu dunia ni kitu ambacho hakina thamani, Allah humpa yote. Ili tuelewane vizuri, turudi hata katika maisha yetu ya uhalisia. Kisicho na thamani kwako unaweza kumpa hata asiye na thamani, alaysa kadhalika? Lakini kile ambacho kwako kina thamani humpi isipokuwa yule unayemthamini. Naye unayemthamini ukimpa kisicho thamani, naye huona kwamba umemuondolea thamani, wa hakadha. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema lau dunia ingelikuwa na thamani hata ya bawa la mbu, Allah asingempa kafiri walau maji kiasi ya kunywa, lakini madamu haina thamani humfungulia Muislamu na humfungulia asiyekuwa Muislamu katika mata'u dunya.
Fi hadithi, katika hadithi hii, katika yale ambayo tunajifunza, haqaratu dunya inda Allahi ta'ala, ni kwamba dunia hii ni dhalili mno, haina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hummilikisha anayempenda na asiyempenda, na huenda ukaona mara nyingi wanaofungukiwa katika hii dunia ni wale ambao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia upande wa pili, wale waliokuwa katika kilele cha uchamungu wengi wao hawakufunguliwa katika hii dunia, mfano mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo waliokuwa matajiri mpaka wafalme kina Nabiullahi Suleiman, lakini wengi wao walikuwa na maisha ya kawaida. Inatosha kuwa ni mfano, kwa sababu hiki si cha thamani. Ndio maana Allah hakuwapa wale anaowathamini, bali kawapa wale ambao hata kwake hawana thamani. Haya ni maneno ya ukweli, lakini ni maneno pia ya faraja. Yule ambaye yupo katika haki na Allah subhanahu wa ta'ala akamnyima katika dunia, asione kwamba amedhulumiwa. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kumuinua zaidi daraja katika hilo na kuonyesha thamani yake. Wallahu a'lam. Qala an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama يقول: ألا إن الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما ومتعلما. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني في صحيح الجامع. Hadithi amepokea al-Imam at-Tirmidhi katika sunani yake, inasimuliwa na Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, radhi za Allah zimfikie, anasema nimemsikia mtume wa Allah sala na salamu zimuendee, anasema ala, tambueni, inna dunya mal'una, hakika dunia imelaaniwa. Mal'unu ma fiha, vimelaaniwa vilivyomo ndani ya dunia. Na maana ya laana fi hadha alhadith, tunajua al-la'nu huwa at-tard wal-ib'ad an rahmatillah, kulaaniwa maana yake ni kuwekwa mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana ya kulaaniwa dunia ni kwamba dunia ni sababu ya kumweka mtu mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kumweka mtu mbali na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mingi yaliyopo katika dunia kwa yule ambaye atayaendekeza yatamweka mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kama vile hadithi hii Bwana Mtume anatueleza vitu vingi vilivyopo duniani, kama mtu vitamshughulisha sana, basi atambue vitamweka mbali na njia sahihi na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Illa dhikra Allah, isipokuwa utaji wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni katika vitu vya kheri kwenye hii dunia. Wama walahu, na vile ambavyo vitakurubiana na hilo, vile ambavyo vyenye maana ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aliman wa mutaallima, na katika vitu vya kheri katika hii dunia ni wasomi wa sheria na wale ambao wanajifunza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawa pamoja na kwamba wao mara nyingi husimama katika njia ya sawa, lakini ni sababu vile vile ya kuwavuta wengine kuwa katika njia ya sawa. Sababu au mantiki ya kutangaza laana katika hii dunia ni kuendelea kumtahadharisha mwanadamu kwamba akijishughulisha sana na dunia itamtoa katika reli, katika njia sahihi, atazikosa pia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hivyo ndivyo, ajishughulishe na yale ambayo yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni pamoja na kutafuta ilmu, kuifanyia kazi ilmu na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na yale yanayofanana na haya katika mambo ya khairi. Idhan fi alhadithi dhammu ma ashghala min ad-dunya an dhikri llahi wa ta'atihi. Katika hadithi hii tunaelezwa ubaya wa kila ambacho kinamshughulisha Muislamu kutokana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambacho kinamshughulisha mwanadamu akatoka katika hili lengo, basi hicho kwake hakina khairi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasifia watu wa khairi akasema, rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah. Waumini ni watu ambao hawashughulishwi na biashara, kuuza na kununua, mpaka wakasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqami salati wa ita'i zaka, wala hawashughulishwi na hayo mpaka wakasahau kusimamisha sala na kutoa zaka.
Bimaana ya duniani tuyafanye, lakini ikifika wakati yanatushughulisha mpaka tunayasahau ya akhira, tunaelekea kwenye laana. Biashara fanya, uza, nunua, lakini yasikushughulishe haya mpaka ukasahau msingi wa maisha yako fi hadhihi dunya, kuanzia dhikrullah, kusimamisha sala na kutoa zaka. Ndio maana ndani ya Qur'ani hiyo hiyo Allah anaturuhusu tufanye yale ya dunia, lakini anatuonya yasitushughulishe mpaka tukayasahau ya akhira. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Enyi mlioamini, sishughulishwe na mali zenu na watoto wenu mkasahau kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakayefanya hivyo akashughulishwa na haya ya dunia, mali na watoto, faulaika humul khasirun, watu wa sampuli hiyo watakuwa wamekula khasara. Kwa hiyo chochote katika dunia ambacho kinakushughulisha ukaisahau akhira, mal'un. Lakini kile ambacho kitakuwa ni msaada kwako katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kitu hicho hakina ubaya. Mali hizo hizo ambazo zinatangaziwa laana ndio hizo hizo ambazo mtu anaweza kuzitumia kwa ajili ya ibada mbalimbali kama vile kutoa zaka, sadaka, pamoja na kutekeleza ibadatul hajj. Kwa hiyo zikiwa zinamsaidia katika mambo ya khairi, nurun ala nur. Kama zinamsaidia katika mambo ya shari na kumweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, mal'un. Nas'alullah السلامة. قال وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تتخذوا الضيعة فترغبوا في الدنيا. رواه الترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني في الصحيحة. Hadithi ya 478 inapokelewa na Imam Tirmidhi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, la tattakhidhu ad-dai'a, msiwe na mashamba. Ad-dai'a hadiqa al-bustan, sehemu ile ambayo mtu analima. Fatarghabu fi dunya, yakakutamanisheni zaidi dunia. Hii haina maana haifai kulima, lakini ili hadithi ieleweke, kipande cha kwanza kiunganishe na kipande cha pili, fatarghabu fi dunya. Bi maana ikiwa mtu makulima yake anayoyafanya imekuwa ni sababu ya kumtoa katika mstari, basi ni bora asiwe na hilo shamba. La tattakhidhu ad-dai'a, msiwe na mashamba. Fatarghabu fi dunya, yakawatia hamu zaidi na dunia mpaka mkaisahau akhira. Bi maana atakayekuwa na mali mfano wa shamba likamshughulisha mpaka akaisahau akhira yake, kukosa shamba huyu ni khairi zaidi kuliko kuwa na shamba. Na hapa pametajwa mfano wa mali hii, lakini mali yoyote ambayo itamtoa mtu katika mstari akaisahau akhira yake akazama katika dunia yake, kuikosa hiyo na kuiachia ni bora zaidi kuliko kuendelea kubaki nayo. Allah tunusuru. Haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna watu wanaelewa vizuri sana, inawezekana kuliko sisi ambao hatujaingia si katika vilimo wala katika biashara. Tunaweza tukashangaa, hivi mtu inawezekanaje akashughulishwa na shamba tu, mahindi na mchele, mpaka akasahau swala? Wapo. Na kuna mwingine anaswali tu na anasema kwa sababu sina kazi ya kufanya, ningekuwa na kazi hata msikitini nisingekuja. Kwa hiyo wapo ambao wanatamani washughulishwe na hizo kazi ili waache kazi ya asili, lakini Muislamu anatakiwa alitambue hili. Yani ikifika wakati kuna lolote linakushughulisha na akhira, hilo kuliacha ni bora zaidi kuliko kuendelea nalo, haijalishi lina maslahi gani fi dunia. Niwape mfano. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuswali siku moja akiwa amevaa nguo yenye mistari ya kumeremeta, thawbun lahu a'lam. Baada ya kumaliza swala akaingia nyumbani kwake akavua ile nguo akavaa nguo nyingine. Akawaambia masahaba, chukueni hii nguo ipelekeni kwa bwana mmoja anaitwa Abu Jahmin, mwambieni Mtume anaomba ubadilishe nguo hii na nguo yako ambayo haina huu urembo, Inaitwa ambijania hiyo nguo aliyotaka abadilishiwe kwa nguo yake. Kwa nini akasema fa innaha alhatni an salati anifan, hii nguo wakati niko ndani ya swala ilinishughulisha, nikawa naangalia tu mistari na jinsi ilivyopendeza.
Sasa naona hii itanitoa katika mstari, haina usalama na mimi, mpelekeni fulani, yeye aniletee nguo nyingine ambayo hata nikiswali nayo haitanishughulisha. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amefika mpaka kubadilisha nguo. Sio kwa imemfanya asiswali, akiswali inamshughulisha ndani ya nini? Ndani ya swala. Akaona hii nguo haina maana tena na yeye, kwa sababu inamtoa katika mstari. Kwa hiyo kila ambacho kinakushughulisha mpaka ukaisahau akhira, hicho hakina usalama na wewe. Jirekebishe, ikishindikana achana nacho. قال عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال مر علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، حديث ya mwisho kwa leo، ونحن نعالج خصا لنا فقال ما هذا؟ فقلنا قد وهي فنحن نصلحه، فقال ما أرى الأمر إلا أعجل من ذلك. رواه أبو داود والترمذي بإسناد البخاري ومسلم، وقال الترمذي حديث حسن صحيح وصححه الألباني في صحيح أبي داود. Hadithi amepokea Alimamu Daud na Alimamu Tirmidhi kwa sanadi iliyo nzuri, tena ya Bukhari na Muslim. Anayesimulia katika masahaba ni Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma, anasema marra alaina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mahala fulani tulikuwepo, mtume akapita, alitupitia mtume mahala fulani, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wa nahnu nualiju khussan lana, tukiwa tunarekebisha banda letu la kujistiri na mvua. Al-khuss ni kibanda cha tope, mnaita nini? Tembe, nyumba ya tembe inaitwa. Nimesikia Singida wanasema tembe, imeezekwa. Mara nyingi unakuta makuti ya makuti, sijui inaitwa tembe, lakini kuna zile ambazo inaezekwa na juu ina udongo. Ni nyumba ya miti na udongo, yani kwa ujumla inaitwa al-khus. Kwa hiyo anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As alitutembelea mtume au alitupitia mahala fulani tukiwa tunarekebisha kijumba chetu. Faqala, akasema ma hadha, kunani hapa jamani? Anaona kinachofanyika lakini kauliza kwa mantiki. Faqulna qad wahiya fanahnu nuslihuhu, nyumba imechoka hii, kwa hiyo tunarekebisha baadhi ya maeneo. Faqala ma ara al-amra illa a'jala min dhalika, ninachoona jambo la kiyama na hisabu lina uharaka zaidi kuliko uharaka mnauona katika kutengeneza hii nyumba yenu. Kana vile anakusudia salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, ikiwa mnaona hii nyumba iko taabani inahitajia marekebisho, hakika maandalizi ya akhira yanahitajia marekebisho zaidi na yako haraka kuliko uharaka wa nyumba hii. Ni kama vile hii inafanana na ile nasaha ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma kwenye hadithi ya 470, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, unapoidiriki asubuhi usisubiri jioni katika kufanya kheri, maana maisha haya yanaenda chap sana, yanaenda haraka sana. Wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Kwa hiyo hapa bwana mtume anasema ma ara al-amra amra as-saa wal-qiyama wal-hisab wal-jazaa illa a'jala min dhalika, jambo la kiyama, hisabu na watu kufufuliwa ni la haraka zaidi kuliko hili, bi maana linahitajia mtumie fursa ya kurekebisha yale yatakayowasaidia akhira kushinda mnavyorekebisha makazi yenu ya dunia ambayo muda wake ni mfupi. Kwa hiyo hadithi hii bado ni himizo kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba tunatakiwa tuwekeze zaidi katika kuithamini na kuiandaa akhira kushinda tunavyoiandaa dunia, maana akhira iko karibu zaidi kushinda ukaribu wa dunia na mengine yaliyopo duniani. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, la'allana nakhtimu ma baqiyat min alahadith kipindi kijacho insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.